Apande babu.
Mashauzi kishenzi yani.
Yani kwa sababu gani? Unasikia? Unajua mimi yani wale madogo wameje. Oa. Twendeni wanangu.
Wapi?
Kwani nyinyi ramani haisomi hiyo wapi kivipi?
Kelele brother basi.
Kelele kivipi? Hem, tuondoke basi. Hiyo itakuwa mieusho, haiwezekani mimi namdai deni. Alafu wale madogo wanashindwa kuchukua hela. Hiyo itakuwa mieusho. Kwani dili mmepigana nani? Si mimi ndo nimehusika? Tumeiba tujaiba wote. Sasa inakuwaje? Oh wanangu, oh vipi kwani?
Ndio ngoma za masikio.
Si nime request nimepasua ngoma kivipi? Hebu stopisha kwanza gari. Stopisha kwanza gari. Oh, kwani nyinyi mkampangia mtu issue ya kuongea na simu?
Hapana.
Unataka kuchinjwa au?
Nimeshayakanyaga.
Sasa unampangiaje mtu masuala ya kuongea kwenye simu? Alafu kwenye issue ya kurequest kwa nini mnakuwa wawili? Huyu mmoja ashuke kama vipi? Oh, huyu mmoja anashuka au ashuke? Mbona mnakuwa mnapiga za kipumbavu nyie? Kurequest toka lini watu wakawa wawili madereva? Acheni pigo za kishamba nyie, mnachukulia wajinga au? Wewe vipi? Mbona kimya utoi kitu? Hiyo gari utoi?
Brother, mimi oga na pumu huko nataka na watu watembea wawili.
Ah, mwambie basi aingie huyo.
Njoo twende. Anasema twende.
Shamba ni wewe. Ingia babu twende. Oh, nisikilize di sawa? Hii kazi tumepiga wote wawili. Ilikuwa inatakiwa kitu kimoja, kila mmoja agawane naye pasu kwa pasu. Haiwezekani mimi nikachukua hela ndogo, nyinyi mkachukua hela nyingi. Hiyo dili tumepiga wote, nafikiri mimi nachukuliwaje mwanangu? Kama tu tumeua wote. Haiwezekani tupigo za kishamba. Mimi siwezi kuzivumilia hata siku moja. Nataka nikwambie kitu kimoja di sawa? Mimi ni mnyama. Mimi ni mnyama. Nimeshafanya mauaji ya kutisha katika watu ambao nimefanya mauaji ya kutisha, basi mimi naweza nikawemo wanangu. Hiyo pesa nataka niipate ndani ya siku mbili. Sijui kama nipate vizuri, ndani ya siku mbili mwanangu. Haiwezekani mkanichukulia poa babu. Mimi mwenyewe nina familia vile vile. Hawa vipi wanakuja kuniletea mambo ya kishamba? Mimi hizo taizi mimi sitaki nakwambia. Na ninasema hivi, ikipita Jumatano sijapata hiyo hela, kitakuja kiwe kitu kingine nawaambia. Shamba nyie. Oa nyie vipi?
Amna. Amna.
Oa hebu stopisha gari. Oa vipi wazee?
Amna.
Mbona vilio tena mwanangu?
Amna.
Eh?
Amna.
Oh, yani mimi naongelea mwanangu kuhusu masuala ya hela zangu afu na nyinyi mnakuwa mnalia au nyinyi ndio mnakuja kuniletea uchulo?
Amna.
Eh?
Amna.
Nisikilize wanangu, mazoea madogo madogo mimi sitaki mwanangu. Mimi nishavuka kwenye issue ya madogo, mtakuja kuchinjwa kwenye gari kesi iwe nyingine hapa. Sijui mnanipata vizuri?
Sawa bro.
Acheni mambo ya kishamba. Hiyo ramani sinaeleza kwamba natakiwa kwenda wapi?
Ndio.
Basi tuondoke, sitaki stress.
Sawa.
Ndio nakuwa na pigo za kishamba kweli. Watu eti dili, eti hata kama ni dili tumepiga watu wawili. Mtu anachukuaje hela yeye mwenyewe? Kama sio mieusho kama nini? Kweli?
Ah, sio kweli.
Yaani issue ya kweli. Yaani mtu anachukua hela afu anasema kweli, wewe mwenzako nitakuja kukuchinja mdogo wangu. Nitakuja kukuchinja. Kwanza nyinyi mshaleta kimavi. Hebu nisimamisha gari nishuke. Watoto wadogo mnakuwa mna mambo ya kike kipumbavu tu hapo. Pumbavu nini? Hii nini hapa? Hem tulia basi kwanza. Mbona kama utakuweka nani drive? Kwa mimi naongea kama utakutoa gari hapo.
Amna.
Sina hela cash. Nitatumia. Baridi basi madogo kama vipi si unyama?
Mnyama blaza.
Bali hii tablet ya nani? Nampelekea dogo basi awe anatumia basi, si ndio?
Sawa, hamna shida.
Baadaye basi kama vipi?
Sawa bro.
Si uhakika?
Eh, uhakika.
Kilo safi?
Eh, kila kitu kipo sawa.
Tembeza glasi basi. Oya. Dogo bisho, baridi.
Sawa.
Watu wengine wanakuwa mieusho kweli rafiki yangu.
Mimi kazi sitaki tena. Sitaki tena.